Ishinde hofu yako. Jia Jiang ni mjasiriamali na mfanyabiashara ambaye akiwa na umri mdogo alikutana na changamoto nyingi sana za maisha. Akiwa na miaka 6 alipitia hali ya kukataliwa darasani kwake. Hata alipokuwa mkubwa aligundua kuwa hofu ile aliyoipata akiwa bado mdogo imekuwa ni chanzo cha yeye kutofanya mambo makubwa kwenye maisha yake. Kwani kila alipokuwa anafikiria kufanya kitu huwa anakuwa na hofu sana, na hasa hofu ya watu kumkataa, yani fear of rejection. Na kila wakati alipokuwa anataka kitu, cha kwanza kilikuwa kinakuja katika akili yake ni kwamba angeambiwa hapana. Yamkini na wewe unayo hofu hii hata leo. Ili kuondoa hofu hii, Jia Jiang aliamua kuanza safari aliyoita safari ya siku 100 kufanya vitu atakavyoambiwa hapana, yani 100 days of rejection. Kitu alichokuwa amekusudia moyoni mwake ni kwamba kwa dhati yote kabisa kwamba kila siku atatafuta kufanya kitu fulani au kuomba kitu kutoka kwa mtu ambacho anajua kabisa kitu hicho atakataliwa na ataambiwa hapana. Nia yake ilikuwa ni kwamba kama ataweza kuambiwa hapana kwa siku 100 mfululizo katika vitu atakavyokuwa anavifanya na kuviomba, basi mwisho wa siku atazoea na hofu ya kukataliwa itaisha. Unahisi nini kilitokea katika zoezi lake hili? Jia Jiang anasema haikuwa rahisi hata kidogo kuzipata hapana 100. Kwa nini haikuwa rahisi? Kwa sababu hata yale mambo ambayo alikuwa anafikiria watu watasema hapana kwa haraka mara atakapowaambia, alishangaa wengine wanamkubalia. Kiukweli Jia Jiang alistaajabu sana. Somo kubwa alilolipata anasema, niligundua kuwa kuna mambo ambayo tunahitimisha kuwa watu watasema hapana, na nilipojaribu walisema ndio. Kumbe mara nyingi tunajizibia mafanikio yetu wenyewe. Haya ndiyo maneno yake aliyoyasema baada ya kufanya zoezi lile la siku 100. Na wewe leo unacho cha kujifunza. Kabla hujajiambia mwenyewe hapana, jaribu kwanza kufanya. Kuna mambo mengi ambayo unaweza ukafikiri ukimtafuta mtu na kumwambia atasema hapana. Pengine ukimuomba kitu fulani atasema hapana. Kabla hujahitimisha kwamba mtu huyo atasema hapana, jaribu kuchukua hatua leo. Wakati mwingine unaweza ukadhani kwamba atakukatalia, na ile hofu ya kukataliwa imekunyima kuchukua hatua kufanya kitu unachotakiwa kukifanya. Kwa nini leo usiwe kama Jia Jiang? Ujivike ujasiri, ufanye maamuzi na uchukue hatua ya kwanza. Utashangaa kile unachofikiria watu watakukatalia au kukuambia hapana, watakubali na utajilaumu kwa nini hukukifanya siku nyingi. Je, leo wewe unataka kujaribu jambo gani? Ningependa nisikie kutoka kwako. See you at the top.